Siku mbili baada ya kusambaa kwenye mitandao, sauti iliyosemekana ni ya aliyewahi kuwa mbunge wa Simanjiro na baadaye kuwa msemaji wa chama cha CCM ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Njombe, Christopher Ole Sendeka, kwamba sauti yake ilisikika ikiwa kwenye majadiliano kuhusu utendaji wa awamu ya tano ya Rais Magufuli. Leo mkuu huyo wa mkoa wa Njombe akiwa kwenye jukwaa la kampeni kumnadi mgombea ubunge jimbo la Longido Arusha, Ole Sendeka amelitolea ufafanuzi na kusema sauti hiyo imetengenezwa ili kumchafua.
Kuna watu bana akuchukia wakati mwingine hakuchagulii tusi. Niseme nisiseme? Kwa hiyo umahiri wangu, heshima niliyoipata katika nchi hii, katika bunge la Jamhuri, maana naamini nilikuwa na bungeni kutimiza wajibu wa mwakilishi makini, sikuwa kuongeza idadi ya wabunge tu ndani ya bunge. Nilipewa uwakilishi, nilitimiza wajibu wangu, nilikalia kiti makalio yote mawili, sijakaa upande mmoja kama najibu, na ninyi mnajua na Tanzania nzima inajua. CCM oyee! Tobigo CCM Robigo. Tobo la Magufuli Robela. Tobo la CCM Robela. CCM oye! CCM ni CCM. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wapinzani wameshapata kiwewe. Jana kupitia katika mitandao ya jamii na juzi na leo wameendelea kutengeneza klipu za uzushi za kutafuta namna ya kunifarakanisha mimi au kufarakanisha viongozi wa serikali na wengine walio chini yao. Nataka niwaambie habari mnazoziona katika mitandao zinazosambazwa na watu wa upinzani pamoja na Mangi, sijui Kimambi, sijui kitu gani kile, ninaomba mzipuuze kwa kiwango kinachostahili, maana zote ni uzushi mtupu. Wananchi wa Longido, elekezeni fikra zenu na akili zenu na mikakati yenu katika uchaguzi wa tarehe 10, 10, 13.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.